Hakuna uwekezaji mzuri unaoweza ukaufanya kwa kijana wako zaidi ya kumpa elimu, zaidi ya kumpa ujuzi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba vijana mnaohitimu leo hii mtatumia vema elimu yenu kwa manufaa yenu kwanza wenyewe binafsi, kwa sababu tunasema elimu pia inakuwa na manufaa kwako wewe mwenyewe. Imekupa upeo mkubwa wa kufikiri, imekupa ujuzi ambao unaweza ukautumia kulingana na mazingira. Kwa hiyo ndugu wahitimu, ni vyema mkafahamu kwamba ulimwengu wa sasa unahitaji watu wenye ujuzi na wenye upeo wa kutosha kuelewa mambo na kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Kasi ya kukua kwa masuala ya utandawazi, kasi ya kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano ni kubwa sana, ambayo inatuhitaji sasa sote kuendelea kujielimisha, kwa sababu unachokijua leo, baada ya mwaka, baada ya miaka miwili kitakuwa kimebadilika kutokana na mabadiliko ya kawaida ambayo yanajitokeza katika jamii na katika dunia kwa ujumla wake. Hivyo ni wasihi wahitimu ambao leo tuko hapa kwa ajili yenu, msichoke kujielimisha. Endeleeni kutafuta maarifa kadri yanavyohitajika kulingana na mabadiliko ambayo yanajitokeza katika nyanja mbalimbali. Mkumbuke kuwa elimu yenu mlioipata na ambayo mtaendelea kuipata ndiyo itaendelea kuwa ufunguo katika maisha yenu. Ufunguo wa maisha yenu binafsi, lakini na ufunguo wa maisha ya jamii. Manake inawezekana wewe ukifungua ukawafungulia wengine, kama ambavyo tulimwona kijana Majaliwa alivyofungua akawa amewafungulia na wengine. Kwa hiyo unapofungua si kwamba unajifungulia peke yako, kwa sababu kufanikiwa kwa taifa hili ni kutokana na mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kadri mtu mmoja mmoja anavyofanikiwa, jamii zinavyofanikiwa, ndiyo kufanikiwa kwa taifa letu. Kwa hiyo tunathamini mchango wa kila mmoja wenu na tunaamini kwamba nanyi mtajitambua na kutambua nafasi yenu na mtatoa mchango wenu kwa jamii na kwa taifa hili kadri ambavyo itahitajika. Ndugu wahitimu, katika hotuba ya mkuu wa chuo ameeleza juhudi ambazo chuo kimezifanya katika kukuza ujuzi ili kuhakikisha kwamba kinatoa wahitimu ambao wanakidhi katika soko la ajira. Nadhani wote ni mashahidi, na bahati nzuri hii sekta nimekaa ni sekta ambayo nimekulia. Moja ya mjadala mkubwa ambao umeendelea kuwepo katika sekta ya elimu ni kwamba wahitimu wanatoka wakiwa na ujuzi ambao sio ule unaohitajika kwenye soko la ajira. Kwa hiyo soko la ajira linahitaji ujuzi ambao vyuo haviutoi kwa ukamilifu wake. Sasa hii inatokana na mafunzo mengi kufanyika kinadharia na kutokuwa na mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo unakuta unapokuwa chuoni mara nyingi fani nyingi wahitimu wanakuwa hawapati fursa za kufanya mafunzo kwa vitendo. Ndio maana napongeza uongozi wa chuo kwa kuanzisha mpango wa uwanagenzi ambao unatoa nafasi kwa wanachuo kutumia 50% ya muda wakiwa katika eneo la kazi. Kwa kufanya hivyo ndipo unapoweza kutatua hicho kitendawili cha ujuzi unaotolewa katika vyuo na ujuzi unaotakiwa katika soko la ajira. Kwa hiyo mafunzo kwa vitendo ni jambo la muhimu. Kwa hiyo napongeza sana chuo kwa kuanzisha mafunzo ya uwanagenzi, lakini pia kwa kuanzisha vituo atamizi, kutoa nafasi kwa vijana kuatamia ujuzi wao, kwa sababu ujuzi mwingine unahitaji kulelewa ili uweze kufikia katika hatua ambayo sasa unaweza ukatumika rasmi. Kwa hiyo wakati mwingine muda ule wa mafunzo ya kawaida ya chuo unakuwa hautoi nafasi ya kutosha ya kumjenga muhitimu ili kuweza kukidhi kikamilifu kinachohitajika kwa soko la ajira. Kwa hiyo napongeza sana Chuo cha Elimu ya Biashara kwa kutambua changamoto hiyo na kuchukua hatua, na hatua hiyo ambayo tayari imeshaanza kuchukuliwa pia hata katika vyuo vingine.
Natambua pia hata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wana programu hizo za atamizi, Chuo Kikuu cha Mzumbe, Chuo Kikuu cha SUA na vyuo vingine vinaendelea, na hata kwa upande wa serikali tunaendelea kusisitiza kuweka vituo vya ubunifu, ambapo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea kuwa inawatambua wabunifu kupitia mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu ambayo yanafanyika kila mwaka, na washindi wa mashindano hayo huwa wanachukuliwa na kuendelezwa, washindi 10 10 katika kila kundi la wanaoshindanishwa. Kwa hiyo mtaona kwamba serikali imeendelea kuchukua hatua mahususi za kuendelea kuhakikisha kwamba wahitimu wetu wanakuwa na ujuzi stahiki. Kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, pia tunatoa mafunzo ya wanagenzi ili kuhakikisha kwamba kama kuna kitu ambacho kimepungua kwa mwanafunzi kabla ya kuhitimu, basi tunawapa fursa ya kupata ujuzi kwa vitendo, na mafunzo haya huwa yanatolewa kwa kudhaminiwa na serikali. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mwaka wa fedha 2021/22 alitenga bilioni 9 ambazo zimewezesha vijana takriban 22,200 kupata mafunzo ya wanagenzi. Na katika mwaka wa fedha 22/23 pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6, ametenga tena shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kuendelea kutoa mafunzo ya wanagenzi kwa vijana wetu. Lakini pia kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, serikali inategemea kuanzisha vituo atamizi 5 kwa ajili ya kukuza ujuzi. Kwa hiyo kile kitendawili cha ujuzi kwa vijana kuhitimu wakiwa hawajaiva kikamilifu kwenda kwenye soko la ajira, serikali imeendelea kukipatia majawabu, na sote tunafahamu sasa hivi kupitia Wizara ya Elimu, kupitia taasisi zote za elimu, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo ya kufanyika kwa mapitio makubwa ya mitaala katika nchi yetu. Maelekezo hayo aliyatoa wakati akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 22 Aprili 2021. Na kazi hiyo inaendelea kufanyika vizuri katika taasisi zote za elimu, na ninatambua kwamba Chuo cha Elimu ya Biashara nacho ni miongoni mwa vyuo ambavyo vinapitia mitaala yake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasihi kuifanya vizuri kazi hiyo ili dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuona kwamba mitaala ya elimu katika nchi yetu inajikita zaidi katika kutoa ujuzi iweze kufanikiwa kwa ufanisi wa hali ya juu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kimwakilisha waziri wetu mkuu, kama tulivyosikia kwenye hotuba za mwenyekiti wetu wa bodi ya uongozi pamoja na mkuu wetu wa chuo, ambao wote wameeleza kwa kirefu shughuli za maendeleo ya chuo zikiwemo kuboresha miundombinu, kuongeza kampasi mpya pamoja na kuinua taaluma kwa kuwasomesha wahadhiri wengi zaidi katika ngazi za uzamivu, yaani PhD. Baada ya kuona juhudi hizi, wizara yangu inaendelea kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo hapa chuoni, kwa maana ya chuo cha biashara CBE, ili kuhakikisha inakamilika kwa wakati lakini pia kwa ubora unaotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kuipongeza serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kujali maendeleo ya wananchi wake na hasa katika sekta ya elimu. Serikali imeendelea kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki kwa kuboresha huduma katika chuo chetu cha CBE. Aidha, nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Ackson Mwansasu, ambaye ni mlezi wa kampasi yetu ya Mbeya, kwa kukubali kutenga muda na kushiriki katika juhudi na jitihada za kuchangisha fedha ili kusaidia kukamilisha ujenzi wa mabweni ya wanafunzi Wa kike katika kampasi ya Mbeya. Hakika ni jambo la kujivunia kupata viongozi wenye moyo na jitihada za kuchangia elimu katika nchi yetu wa namna hii. Niwashukuru sana wadau wote wa ndani na nje ya nchi kwa kuendelea kushirikiana nasi na chuo chetu cha CBE ili kuongeza tija katika kutoa huduma za msingi zinazotolewa na chuo chetu.
Katika kukabiliana na hali halisi ya ugumu wa maisha duniani, katika kipindi hiki cha mwaka wa masomo, chuo kimeanzisha mpango wa masomo unaoitwa wanagenzi, yani apprenticeship, pamoja na mpango wa tamizi, yani incubators. Wanagenzi ni aina ya mafunzo ambapo wanafunzi wanasoma nusu ya muda chuoni na nusu ya muda wanatumia mahali pa kazi. Kwa tumeingia makubaliano na waajiri mbalimbali kwamba watakuwa na wanafunzi wetu kwa nusu ya kipindi kuwafundisha kwa vitendo na chuoni watapata ile nadharia. Kwa hiyo ina maana kwamba mwanafunzi akimaliza hiyo programu ya wanagenzi tayari ana shahada yake, lakini hapo hapo ana ile stadi ya kazi inamhitaji kufanya zile kazi. Katika tamizi, chuo kinasaidia wanafunzi wajasiriamali ambao na mawazo yao ya biashara kwa kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia mafunzo ya usimamizi wa biashara, nafasi za ofisi, kumalizia na ufadhili wa mitaji, yote yanalenga katika lengo la kutatua tatizo la ajira hapa nchini.